Similarly, and I dare say the media also needs us because we are major generators of news. So we both, it's a
Mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu kawi, habari na mawasiliano Jamleck Kamau leo alasiri aliomba muda bungeni wa kutoa taarifa ya kufafanua zaidi kuhusiana na mswada tata wa vyombo vya habari ambao umezua hisia mbalimbali, huku wengi wakisema unanuia kukandamiza vyombo vya habari, hasa lile jopo maalum la malalamishi dhidi ya wanahabari litakalobuniwa.
Mr. Speaker, say clearly that as far as I'm concerned, as the chair of that committee, I'm confident that that particular bill is clean, clear, constitutional, and I'll even request the President to actually sign that bill to law.
Kipengee cha 102 sehemu ya kwanza cha mswada huo kinasema kutabuniwa jopo la malalamishi dhidi ya vyombo vya habari. Watakaohudumu kwenye jopo hilo wataidhinishwa na waziri wa habari.
The media also say that the Communications and Multimedia Appeal shall have powers to detain journalists and raid media houses' bank accounts. Mr. Speaker, nothing can be farther from the truth. It is clear, Mr. Speaker, that the tribunal has no such power and it cannot raid any house, media house or bank accounts of any specific journalist.
Sehemu ya faa ya kipengee hicho ikisema jopo hilo litakuwa na uwezo wa kutoza hadi shilingi milioni 20 kama faini kwa vituo vya habari na shilingi milioni 1 kama faini kwa mwanahabari, faini ikiwa ni deni kwa mlalamishi.
To deregister journalists. Again, Mr. Speaker, this is incorrect. The correct position is that the tribunal shall and can recommend to the Media Council.
Kipengee hicho cha 102(1) sehemu ya h kinasema jopo hilo litapendekeza kuondolewa kwa wanahabari. Japo baadhi ya wabunge walisema kuna nafasi ya majadiliano kuhusu mswada huo tata, spika wa bunge Justin Muturi alipinga uwezekano huo, akisema hatima ya mswada huo imo mikononi mwa rais.
Don't make it look like somebody has declared war on the media. We need the media. Similarly, and I dare say the media also needs us because we are major generators of news. So we both, it's a symbiotic relationship. We can't look like we are the bad ones and they are the good ones. We work together and Kenya moves forward. Mr. Speaker.
As we wait for the president either to assent or not to assent, we want to have dialogue. We want to call all the stakeholders.
I would only urge the honorable member to petition the president, given that he comes from the Jubilee side of coalition. He can petition the president to refer the bill back to us, and then we deal with it appropriately.
Since we have already passed and it is headed to the president, let's just wait for the president to do what he must do constitutionally. So the room for lobbying your colleagues here is not there. There's no window for that.
Hadi hatima yake ijulikane, mswada huu utaendelea kuvutia hisia zaidi. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.